One Day Yes TV Online. Sisi.
Sio.
4 minutes.
4 minutes only, guys.
What's up, guy? I call by the name of Jeff GK. If your first time to visit in this channel, just subscribe, like and comment. Behind camera, Director Mbeko Boy. Morning, teacher.
So, all right.
Fine, better.
Yeah, man.
What's your name, please, teacher?
Belly.
What's your name? What's your name?
My name is Belly. That's my name.
Belly.
Yeah, that's my name.
Belly.
Belly. That's my real name, Belly.
What meaning of belly?
I may say Mark, you know what I'm saying? Mark.
What meaning of belly?
It's really known, like, you know what I'm saying? People, they really know the meaning of it. Or you may call me about Mark, you know what I'm saying? Yeah, that's my name, right?
Okay. I greet you, sir.
Yes, fine. How about you?
I'm better.
You fine?
Yeah. What's your name, please, teacher?
Thank you. Yes, I'm called by the name of Maliki Summers. That's my name.
Malokesha.
Yes, sir. If you want, you may call me government.
Government.
Yes, sir.
What is the meaning of government?
Yes, sir. You know, the government has a lot of meaning, but if you are the government means you are the owner of all the people around you.
Oh.
That is.
Good. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Bado tunapiga mastori na maticha wa GSP Center. Upande huu niko na teacher government, upande huu niko na teacher Archer almaarufu kwa jina la Tiger. Ndugu mtazamaji, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani siku ya leo ni siku moja kati ya siku ambazo mlikuwa mnazitamani na mlikuwa na hamu nazo sana, kwa sababu siku hizi huaga zinapatikana kwa hafifu sana. Leo tuko maeneo ya GSP, kulikuwa graduation day na graduation imekwenda kuisha. Kwa hiyo tumeona tupige mastori na maticha, tujue moja moja mbili tatu kutoka kwao kuhusiana na swala zima la graduation. Na inakuwaje graduation ikaitwa graduation, tutakwenda kujua mengi kutoka kwao. Teacher, so ningependa kuzungumzia lugha ya Kiswahili kwa sababu hata watazamaji wa One Day Yes TV Online walio wengi wanatambua lugha ya Kiswahili.
Right.
Teacher, tungependa kujua graduation. Graduation inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Graduation ni kama vile something like mtu anaweza kufanya kitu, right?
Yeah.
So kwa kufika kwenye hitimisho yake kunakuwa na sherehe fulani ambayo huwaga inafanyika, that is called graduation.
Hiyo ndio inaitwa graduation.
Right. Baada ya kufanya kitu chake during so many days, akawa akifuatilia hicho kitu, especially like a school, tuition, vitu kama hivyo, right?
Vipi kwa mfano kama mimi nacheza mpira alafu nikapata kombe, nao ni graduation au
No, unasema especially things kama vile school, studies, yeah, studies things, right?
education tu? Ah.
Yeah.
Sport teacher. So
In the case of football, hapo unakuwa ni winner, my friend, right? Yeah, champion, something like that, yeah.
winner. Kwa hiyo mchezaji wa mpira anaitwa champion au winners.
Yeah, it means winner, right? Conqueror.
Oh.
Right.
Hivi teacher, ilikuwaje hadi ukawa teacher?
Hi, focusing.
Focus.
Yeah, focusing.
Sawa, hata mimi nina focus, lakini kuwa teacher inakuwa ni kitu kingine.
Right?
Ilikuwaje na sasa ulifocus?
So let me say in short, right? So sio just like a big story, like. So kwa upande wangu teacher, being teacher ilikuwa so my dream, the same as the nigga, they understand. We same, understand? We working same. It means that wasn't my dream. Haikuwa ni dream yangu, lakini through our focusing walimu walionaga these people are trying, are doing, right? So wakatufuata manyumbani wakatuambia kwamba just go school the day fulani, right? Sijui unanipata hapo.
Yes.
So after going there, so wakawa wanatuambia kwamba you gotta be teachers right now because we see your levels, eh? Deserves vitu kama hivyo, understand?
Oh.
Right.
Kwa hiyo ndoto yako ilikuwa ni nini? Na pindi ulisoma lakini una ndoto nyuma ya shule.
Ndoto yangu.
Ndoto yako ilikuwa ni nini labda?
And ndoto always be secret.
Secret.
Yeah, ndoto haihitaji popote, no. And sio kwamba ilikuwa bado ipo.
Basi bado ipo.
Yeah.
Kwa hiyo bado una ndoto za kuendelea kufanya chochote unachotaka kukifanya.
Kuishi bila ndoto ni kuishi kama mfu.
Unaishi kama mtu.
Yaani ukiishi bila ndoto unakuwa mfu kabisa.
Unawashauriaje watu ambao wanaishi bila ndoto?
Kila mtu huwaga na ndoto yake. Hakuna mtu ambaye anaishi bila ndoto. Even crazy anaishi na ndoto yake pia.
Kuna watu wanaishi hawana ndoto.
Kweli.
Yes.
Mimi siamini katika hilo. Kwa mtu ambaye ana akili timamu lazima aishi na ndoto.
Kwa hiyo ambaye anafaa kuishi bila ndoto ni crazy au?
Na siamini kama kuna mtu ambaye anaishi bila ndoto, no. Labda tuseme kuna wengine watu, lakini siamini.
Okay, good.
Yeah.
Teacher.
Ndio.
Ah! Pendeza teacher.
Asante sana, asante sana.
Teacher, say naona mambo si mabaya teacher.
Yes, sir, mambo ni mazuri tu kama kawaida.
Teacher, ningependa kuzungumzia kuhusiana na jina la government.
Ndio.
Government ile jina lilikujaje kujaje? Kwa maana tunatambua mama anampanga mtoto jina, mtoto mwenyewe akiwa mkubwa anajipanga jina, wanafunzi ama masela ama marafiki wanampanga mtu jina. Ili jina la government limekujaje kujaje labda?
Ndio, nataka nizungumzie kuhusiana na jina la government. Mimi ni mwalimu na kama nafundisha, nikiwa nafundisha sitaki wanafunzi wakuwa wananisumbua darasani. Kwa hiyo mwanafunzi akiwa ananisumbua darasani, waga nampa punishment na maana adhabu na mwazibu mimi kama mwalimu, kwa maana Wanafunzi wanakuwa na tabia tofauti tofauti, unakuta mwanafunzi anakuchukulia kama rafiki yake, anakuchukulia sio kama mtu wa kawaida, lakini nikishamwambia mimi ni government, na maana nipo juu yake, niko na amri kuu kabisa, na chochote kile ambacho naweza kumfanya kinaweza kikamuumiza. Ndio maana nikajipa jina mwenyewe ya government.
Government.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo hilo jina ulijipa mwenyewe.
Nijipa mwenyewe na mpaka sasa hivi wanafunzi wananiita kwa jina hilo.
Vipi, hakuna jina lolote ambalo ulisikia kama tetesi hivi wanafunzi wanakuita?
Kama tetesi?
Yes.
Hapana, hapana, hakuna.
Really?
Hakuna kabisa, sijasikia.
Hujasikia?
Ndio.
Lakini huenda inaweza kuwa liko mtaani unaitwa jina lingine.
Inawezekana kwa maana si unajua mtu akishakuwa maarufu kama mwalimu, labda kuna wanafunzi wanakupanga jina lenyewe ambao wanajisikia wakupanga, lakini mimi sidhani kama nina jina ambalo wananiita wanafunzi, hapana.
Vipi kuhusiana na government, kwa lugha nyingine huwa inamaanisha nini? Lugha ya Kiswahili.
Tukisema kuhusiana na government kwa lugha ya Kiswahili inachukua sehemu ya serikali. Ina maana mimi ni serikali kiufupi kwa Kiswahili.
Serikali.
Ndio.
Mbona sasa hujamalizia government of Tanzania, of JSP, of
Asante, asante sana. Nashukuru sana, umeuliza vizuri. Kama sijamalizia government of Tanzania, si government of DRC, nikisema government inachukua sehemu yoyote ile, ina maana popote pale nitakapofika nitakuwa mimi ni government, nipo serikali mahali pale. Kama hivi niko GSP nafundisha Kiingereza, mimi nipo government mahali hapa.
Wewe ndio serikali ya GSP.
Nikifika, yes, nikifika sehemu nyingine nakuwa serikali tena ya sehemu ambapo nitakapofikia pale pale vile.
Ndio ndugu mpenzi mtazamaji, na imani ulikuwa na hamu sana ya kukutana na serikali ya GSP Center ambaye anatambulika kwa jina la Teacher Government. Yeye ndiyo serikali ya hapa GSP, ikiwemo yani, kwa kifupi tu ni kwamba yeye ndo ameshika sheria za utovu wa nidhamu. Mtu akiwa mtovu wa nidhamu anakutana na government lazima anyooke. Ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, bado tunaendelea kupiga mastori na mateachers wa hapa GSP Center na wanakwenda kutuambia mambo mengi sana kuhusiana na graduation ya leo. Kisha tungependa kujua kuhusiana na graduation ya leo. Vipi kuhusiana na wanafunzi ambao waliandaa maandalizi yao lakini hawakufanikiwa kuonekana pale kwenye graduation? Ilikuwaje mpaka wao hawakuonekana, na pindi tunatambua walikuwa ni wengi ila wameperform watano? Ilikuwaje hili swala likoje?
Hiyo ni kitu ambacho kinajulikana sana. Hata kwenye familia kuna baadhi ambao wao wanapata success, wengine wanabaki. Kwa hiyo hapo ni normal sana. Wale ambao watabaki inamaanisha kwamba hawakufocus na maisha, si unaelewa?
Yeah.
Hata kwenye family hiyo we always sing, hiyo ipo sana kabisa. Utakuta kuna baadhi ya watoto wamefanikiwa kulingana na focus yao na kuna wengine hawakufanikiwa kulingana na focus yao. Kwa hiyo iko hivyo sana.
Oh.
Yeah.
Hiyo ndio kweli.
Kabisa kabisa.
Vipi kuhusiana na wanafunzi ambao akili zao waga ni ndogo? Vipi akujua mwanafunzi ajaye kufuata inbox akakupa kidogo ya pesa ili apate nafasi ya kwanza?
Huwa tuamini sana kwenye kupata nafasi kwa sababu nafasi haikupi kuongea mzee. Ambacho kinakupa nafasi yani ni kile ambacho unacho ndani yako, si unaelewa? Kwa hapa hatufuati ni kwa I mean, nafasi hapa, understand? Hapa ambacho tunakifanya tunataka mtu afike kwenye level fulani. Unaelewa sijui? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba mambo ya sijui apate nafasi ya kwanza sijui nini, hiyo make sense na mimi siwezi nikasupport kwa sababu mimi na support sana mtu ajue kitu ambacho anakifuata.
Ningependa kujua vipi hakuna mwanafunzi ambaye aliwahi kufuata akakupa rushwa ama?
No, unajua mtu kwa mwalimu kwanza natakiwa ujijengee misingi yako binafsi. Kwa mwanafunzi mpaka kufika kunifuata kuniletea mambo kama hayo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nimejijengea mazingira fulani, si unaelewa? Labda anaweza kanifuata kuniuliza maswali kuhusiana na English yenyewe, it means akaniuliza nafanya nini mwalimu, nifanyeje, nifanyeje, vitu kama hivyo, lakini kupata ujasiri wa kusema kwamba niletee kitu fulani no, hawezi kwa sababu ya mazingira ambayo nimejiwekea mwenyewe.
Yaani kifupi hajawahi kutokea.
Na haiwezi kutokea kwa sababu ya mazingira nimejiwekea mwenyewe misingi, basi iko hivyo sana.
Kwa kifupi umejijengea misingi kiasi kwamba wanafunzi wanakuogopa au?
Sio kuogopa, hapana, ni kuheshimika.
Yaani umejitengenezea heshima kiasi kwamba mwanafunzi hawezi kufuata kwa issue kama hiyo.
Ni sawa na wako mzazi, hauwezi kuwa na muda mwingi sana kuongea naye mambo ambayo style, no, unakuwa na balance vitu, unaangalia hiki na style kuongea, hiki si style kuongea. Hiyo iko hivyo.
Ndio, ngoja nikutane kwanza na serikali wa GSP Center. Vipi bwana serikali wa GSP Center, vipi kuhusiana na sheria zako ambazo umejijengea, mwanafunzi akivunja lazima akutane nacho?
Ya mimi kwanza sipendagi mwanafunzi wa kunichukulia kawaida, kwa maana nina sheria zangu binafsi.
Kama
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye najiheshimu, alafu sitakagi mtu kuniletea utani katika maisha yangu. Ina maana ukileta utani katika maisha yangu, ina maana wewe haupo nafasi yangu. Haijalishi wewe sijui kaka yangu, dada yangu au rafiki yangu. Ukiwa mwanafunzi ukileta mambo ya utani utani na kutoa nje, waga sitaki utani katika maisha yangu.
hutaki utani.
Hapana kabisa.
Hiyo ndio sheria mojawapo kati ya sheria zako.
Ya, tuseme ndio sheria kubwa kabisa ambayo inachukua sehemu kubwa.
Vipi mwanafunzi akaja akakuletea utani ambao Wewe ulikuwa utarajia, alafu ni mwanafunzi ambao huaga unamheshimu mkiwaga nyumbani, ni mwanafunzi ambao kidogo huaga anajiheshimu, lakini siku akakuvunjia heshima. Wewe kama utachukua jukumu gani?
Mimi kama mimi, cha kwanza nitamshauri, nitampa ushauri, alafu nikishampatia ushauri nitajua jinsi gani nitakavyoishi naye. Kwa the way nilikuwa naishi naye hapo awali, sio kama nitakavyokuwa nikiishi naye kwa jinsi ameshanikosea heshima au kunivunjia heshima.
Kwa hiyo kifupi, unajua tena namna una mbinu mbadala za kuishi na watu nje na government.
Ndio, nina mbinu, alafu mimi ni mtu wa kawaida sana. Ukinichukulia kama kawaida na mimi nitakuchukulia kama kawaida. Lakini sasa nacheka na watu ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo unaweza kuta mtu anakuletea utani kweli, lakini kuna sehemu za kuleta utani kama vile hapa kwenye kazi. Kama ulikuwa rafiki yangu nyumbani, haitakiwi ulete ufriend hapa, ina maana urafiki hapa kazini. Tulikuwa nyumbani kweli best best, lakini tukifika hapa na mimi kama mwalimu, wewe kama mwanafunzi.
Oh.
Yes sir.
Basi neno lolote kwa watazamaji wa One Day Yes TV, lakini utatumia lugha ya Kiingereza. Neno lolote kwa watazamaji wa One Day Yes TV pamoja na wanafunzi ambao watakuwa online muda huu pamoja na mafans kibao ambao wao wanakukubali. Neno kama ushauri.
Asante sana. Let me speak Swahili. No Swahili, let me speak English. So I want to advise you guys who are watching us on TV. So make sure you follow first the place where you are. Here we are teaching English and we need you all to know English. So once you don't know English, you can surf wherever you are. We need you to become as we are right now because we started empty, but right now we're speaking English. We need you also to focus. Just work out the place where we are at JSP Center and you're going to be rolled. And I believe you're going to be studying English friendly and you're going to graduate. You're going to be a teacher like we are teaching right now. Thank you so much.
Okay. Ndio teacher, neno lolote kwa magraduate walio graduate siku ya leo kama vile kuwashauri wasishie hapo walipoishia na mambo mengine kadhalika. Neno lolote na kwa watazamaji wa One Day Yes TV.
Which language? English is really?
In English.
For the graduation, somebody say like they have to be keeping focusing because nothing just got here in this world, you know what I'm saying? We gotta focus on doing something that we deserve to do because if you say just I gonna remember here, you're gonna remember you forever. So we just need to become somebody else, like, you know. That's how I was just saying. If you right way, that's not mean you're getting in studies, like that's what I mean. Thank you. And for the One Day Yes TV, much love, you know. Just keep watching and keep going on, subscribing and doing our things. So much love for you guys. Thank you.
Okay, thank you. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Nilikuwa nami mwanzo wa kipindi hadi tunakwenda kufika ukingoni. Nilikuwa na maticha ikiwemo Teacher Tiger pamoja na Teacher Government ambaye ni serikali ya GSP Center. Teacher Mark Bell. Nilikuwa na Teacher Mark Bell pamoja na Teacher Government ambaye ni serikali ya GSP Center. Kwenye mic ni Jaffer GK, nyuma ya kamera niko na Director Mbeko bwana zidi kuwakilisha. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi